Kwa majina ni Joyce Kariuki, mamake Steve. Kama mjuavyo, kwa wale ambao wanafuatilia hii maneno yangu, nilipopata Steve, nilipokutanishwa na Steve, kama mnaweza kumbuka, niling'ang'ana na yeye sana tukuje kwa nyumba ili tuweze kusolve issues zetu za nyumba kwa nyumba. Lakini Steve alikataa. Steve aliendelea kukataa na aliendelea kukataa. Mimi si kufa moyo. Kwa mashauri yenu mliniombea na mkaweza kuniambia nitafute pastors. Enyewe nilitafuta pastor, kama mnaweza kumbuka. Nilitafuta pastor na akaja na tukaanza maombi na pastor. Wacha niseme ni bahati mzuri ama mbaya, babake Steve alikuja akajua. Na alipojua, alijua hapo wakati huo wa pastor. Hapo ndiye alijulia hii maneno yangu na familia yangu. Alipojua, mimi nilidhani yeye kama pasta, mume wangu kama pasta, atayachukua vile alivyo na tufululize hadi nyumbani mwanzo. Twende tukatatulie maneno nyumbani. Lakini haikuenda hivyo. Mume wangu alianza kusema anataka kujua huyu Rasta ni nani, anataka kujua Shanice ni nani, of which kwa wakati huo kusema tu ukweli haikuwa na haja, kwa sababu mtoto bado alikuwa anaumia. Leo hii mume wangu kwa sababu alijua Steve mtoto wetu alikuwa na mali. Yaani imefika to an extent ananiambia mimi nisijaribu kufuatilia hiyo mali. Yeye ndio kichwa cha nyumba na yeye ndio atafuatilia hiyo mali. Amesahau kuwa alitekeleza huyu mtoto kabisa kabisa. Sasa ameonelea mali yake ni ya muhimu. Mimi ndiye mama, mimi ndio nimeteseka na hawa watoto. Mimi sitokosa kabisa, sitaachilia mali ya kijana yangu iende tu hivyo. Baba Steve asahau, mimi sitoachilia kabisa mali ya Steve mtoto wangu iende. Yeye anafuatilia hii mali, anataka kuchukua hii mali apelekee Shanice, ama anataka kupeleka hii mali wapi? Kusema ukweli, anataka mali ya nini? Si azungumzie kuhusu Steve mwanawe, vile tutamchukua tumpeleke kwa nyumba. Anafaa azungumzie kuhusu Steve mwanzo, ndio tujue vile huyu mtoto mahali tutaanzia. Yeye kama kichwa cha nyumba. Ndio nimemvumilia kwa mambo mengi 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 sana. Lakini hapo mahali imefika, chenye anataka nifanye, kusema ukweli, ati niachilie mali. Mali ya mtoto wangu sidhani kama nitoachilia. Sitoachilia kwa sababu tumetoana na huyu mtoto mbali. Kilichofanyika jana wakati tulikuwa katika mazungumzo yetu tukiwa mimi, Shanice na Rasta, mimi nilidhani mambo imekuwa mzuri, mali ya mwana wetu nitaipata. Kumbe wapi? Rasta. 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 Kwani ulilelewa wapi? Kwani hujui kuheshimu mtu anakaa kama mzazi wako? Rasta. How could you? Si ulichukuana na Shanice? Leo hii Shanice haumuoni kama mtu. Yaani unaachana na Shanice, unanikujia mimi. Kwa kweli hauna aibu. Hauna adabu. Rasta, hauna adabu. Hivyo ndio ninaweza sema. Na sitalaumu wazazi wako. Rasta, sitasahau siku hata moja yale ulifanyia mtoto wangu. Na sitalaumu wazazi wako. Ni wewe na laumu.
Najua wazazi wako walikulea vizuri, lakini sasa wewe umeingilia ya dunia. Ati unanipenda. How? Mimi? My friend, Rasta, mimi ni mtu niko na nyumba yangu. Hata ukisikia Baba Steve hanipendi, hata ukisikia Baba Steve anaongea mabaya, yani nyumba yetu imeporomoka, usichukulie hapo eti utanipata mimi juu ninateswa, juu ninateseka. Nimetoka mbali, nimetoka far. Na mimi siwezi nikatembea na wewe. Sikutaki, sikupendi, siwezi acha Baba Steve. Huyo nilimzoea. Hata kama hanipendi, niko tu hapo. I am there to stay. Yes, na unafaa ujue hivyo. Mimi ile kitu ninataka kutoka kwako wewe Rasta ni mali ya kijana yangu. Na whether you like it or not, mali utanipatia. Nitakuleta karibu, nikufinyange, nikulete hadi utoshee. Ukidhania nakupenda, ole wako, sikupendi. Mimi nafuata mali ya kijana wangu. Sikutaki, sikutaki. Usisahau mimi ni bibi ya pasta. Usisahau. Hata akinitelekeza, niko hapo kukaa. Kwani yale nimeyapitia, kwani ndio makubwa kushinda haya? Haya ni madogo sana. Ni madogo, unafaa ujue hivyo. Wewe ni mtoto mdogo sana, adabu ndio huna. Wewe ni sijui ulilelewa wapi. Kwa nini unaibisha wazazi wako? Why? Mbona unaaibisha wazazi wako? Naona uko smart hapa, lakini kumbe wewe ni danda. Rasta umefuga za nini? Nadhani ndio uko na akili nyingi mpaka mahali rasta zako zimefika. Kumbe wewe ni danda. Wewe ni danda, Rasta. Sikutaki, sikupendi. Mimi nataka mali ya kijana wangu. Na nitakuleta karibu. Yes, nitakuleta hivi. Nitakukamata. Utadhania nakupenda, lakini I'm not of that type. Tafadhali unikome. Ukijua kile ambacho ninataka, Mungu wangu, utashangaa. Ukajua chenye ninataka ni mali ya kijana wangu. Mimi sina haja na wewe. Huo upuzi uko nao, peleka huko. Na wewe Shaniz, pia hata wewe hauna aibu, hauna adabu. Utachukuaje mwanaume ambaye ni kama babako? Hii dunia inaelekea wapi? Nyinyi watoto wa siku hizi hamna adabu. Hamna adabu. Ulibahatika ukapata kijana yangu, lakini sasa umeangalia hivi ukaona kijana yangu hatoshi mboga. Baba Steve babake ndiye ametosha mboga. Cheza kabisa na ulimwengu. Cheza kabisa na ulimwengu. Utakutana na huu ulimwengu. Tuko hapa. We are watching you.